Refresh.
Lakini on to the next one, tunaye CHATUMANDOTA. Huyu ni comedian maarufu mitandaoni tunamuona, lakini ni maarufu zaidi pia kwa kufanya remix za ngoma za wasanii. Tunaona kuna baadhi ya ngoma za wasanii ambazo umekuwa ukifanyia remix mitandaoni. Mimi ningependa nifahamu ni ngoma ya msanii gani ambayo ulifanya ikawa kubwa kuliko ya msanii mwenyewe?
Naweza nikasema ya ipo hiyo nishakufanya. Nilifanyaga kuna ya kwanza ya Whozu Uendi Buguruni mpaka tukagombana mimi na yeye kwa sababu ndio ilikuwa ngoma ya kwanza nilifanya. Alafu watu wakajuaga labda Whozu amefanya nyingine, kwa hiyo wakaachana na Uendi Mbinguni wakanifuatilia kwangu Uendi Buguruni. Nilipiga simu, alifoka, nikamplease, nikamwambia sasa nikaifute YouTube. Akasema hata ukifuta isaidi kwa sababu kila mtu anayo kwenye simu. Sasa kwa nini ufute? Kama basi tuachane nayo, acha maisha yaendelee. Yeah.
And also tukirudi kwenye upande wa comedy, unacheza kama mwanamke sometimes pia, right? Wengi wanakuwa wanapokea negative comments kwamba wewe ni mwanaume, kwa nini uende ukavae kama mwanamke, uongee kama mwanamke and stuff like that. Kwa upande wako wewe unaweza ukawahakikishia vipi watu kwamba unachokifanya wewe ni sanaa tu na inaishia hapo?
Kutokana na kitu ambacho nakicheza na the way mimi mwenyewe ninavyojiweka. Kwanza ukiniangalia huwa najitahidi sana nisiigize sana sauti ya kike. Nisitahidi kunyoa ndevu, kupaka malipstick, mawanja, nikawa mwanamke official. Ila naweza nikavaa tu dela au nikajifunga tu mtandio kichwani, nikaasilia kwamba huyu ni mwanamke. Nataka kuleta kitu ambacho kinamhusu mwanamke. Unajua, kwa sababu ukifanya hivyo vitu sana mtu mwingine anaweza kuhisi kweli kama unavyosema shoga labda au namna gani vipi. Kwa nini kacheza mwanamke full mawanja manini na kati ni mwanaume? Kwa nini asingecheza mwanaume? So kuna vitu vingine ambavyo unafeel wewe kucheza kama mwanaume, yani kumuigiza mwanamke kwa ajili ya kumtania kama kwenye remix tunavyofanya. Unajua, mradi ukipeleka kwenye jamii, jamii ifurahie na ipende kile kitu ambacho wao wanakiona.
Lakini pia CHATUMANDOTA amezungumza kuhusiana na kuwahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na EBITOKE. Ni kipindi ambacho walikuwepo wote pale Timamu, lakini sasa hivi tunaona EBITOKE ame move on na ana mahusiano mapya ambayo yako public na yupo kwenye mahusiano na superstar kutoka kwenye tasnia ya filamu Yusuph Mlela, and everybody is shocked kuhusiana na mahusiano yao. Kila mtu anashangaa, kila mtu ana question. Wewe kama CHATUMANDOTA, nataka nifahamu maoni yako kuhusiana na mahusiano haya.
EBITOKE nilikuwa nafanya naye kazi Timamu kabla sijatoka kuwa mtu huru, na wakati tupo Timamu alikuwa na mahusiano na mimi, ingawa alikuwa hataki watu wengine wajue. Hata nilipokuwa na Ben Pol ilikuwa ni trailer tu, ila baki yeye alikuwa anatoka na mimi, lakini nilikuwa nashindwa kumuelewa kwamba ni kitu gani ambacho yeye alikuwa anafikiria, kwa sababu nilikuwa naambia mara nyingi kwamba tuweke mahusiano yetu wazi, lakini alikuwa hataki vile. Na kitu kingine ambacho kwa EBITOKE naweza nikasema kwamba yule mwanamke si mwanamke wa kawaida, kwa sababu wakati tupo Timamu promo nyingi alikuwa anatoa yeye, kila kitu alikuwa anafanya yeye. Unaona, hata mimi nilikuwa nampenda, lakini siri zake nyingi ambazo nilikuwa nazo na nazijua mpaka leo, zingine naendelea kuzijua bado ninazo moyoni, unajua. Akatoka Timamu kama alivyotoka, lakini si alitoka kwa heri, alitoka kwa shari. Sasa hivi ipo anadate na Yusuph Mlela. Yusuph Mlela na EBITOKE yani naweza nikasema si rahisi kwa Yusuph Mlela kudate naye hivi kirahisi rahisi. Ni rahisi, kuna dawa ambazo amemfanyia kama alizokuwa anafanya Timamu mpaka alikuwa anakuwa vile mkubwa. Kuna dawa tu amemfanyia kwa sababu EBITOKE ana asili ya uchawi. Na hicho kitu ambacho kilichofanya mimi nigombane naye Timamu ni hicho, kwa sababu alikuwa ananiambia na mimi niwe kama yeye, tuloge wote ili tutusue. Nikamwambia no, tuwe kawaida tu, tukomae. Ndio kitendo ambacho kilifanya mimi naye tukaachana. Na tulipoachana akanipiga pigo, ndo akaanza kudate na Ben Pol. Lakini nilikuwa najua date na Ben Pol kumpenda, ila alikuwa ananikomoa mimi. Alipoamua kutoka pale Timamu, ndio maana hata ukimwangalia meneja wao hakuongea chochote, kwa sababu naye alimpiga dawa. Yusuph Mlela akapiga dawa. Kwa sababu uwezekani handsome kama Yusuph Mlela akatoka na mtu kama yule, alafu eti akaachana na watu kama sisi makomedi ambao ni vituko wenzie. Kwa sababu ukiangalia mimi Mpemba anavyovaa ni kituko, na yeye ni kituko mawanja. Hivi kweli inaweza kuleta akilini kitu kama hicho? Hapana. So hiyo ni siri ambayo nimeamua kusema, kwa sababu vitu ambavyo ananifanyia yeye hata mimi sivipendi, na nilikuwa sivipendi, kwa sababu uchawi sio kitu kizuri, inabidi ukae kwenye imani yako, unaelewa? So yani bro, kama anaweza siende Tanga, siende Sumbawanga, wapi, atoke kwenye ile jini ambayo aliko, atamwacha mtupu. Yule mwanamke si mtu mzuri, ni mchawi. Kwa dawa alizomfanyia na yule mganga, nahisi ni atakuwa ni mganga wa Tanga. Alishawahi kunipeleka kwa yule mganga wa Tanga. Yule babu ni kiboko, akikupiga Kitu chake kimoja. Kwanza anakupiga kwenye chungu. Yusuph Mlela sio yuko da, lakini yuko Tanga anamuita anakuja anampiga kwenye chungu. Na hapa ni amefunikwa kwenye chungu. Si unaelewa? Labda mimi kwa mapenzi yangu nimchukue bro nimuibe tumpe niende naye Tanga tukamtoa kwenye kile chungu. La sivyo yule mpaka maisha hawezi kuelewa kitu gani kinaendelea. Yeye ataona tu ni mwanamke. Unajua pale anamuona EBITOKE kama Beyonce au kama Wema Sepetu. Yaani anamuona mwanamke fulani hivi ambaye hajawahi kutokea Tanzania. Sio mwanamke ambaye alikuwa mpaka mafuta, mawanja, manini. Yaani anamuona mwanamke mmoja ni mkali. Unajua ni demu mmoja hatari, ila kumbe hamna. Wewe mwenyewe ukimwangalia EBITOKE yule, yani kuongea kwanza hajui. Yaani hana swaga, yuko romantic kabisa.
Refresh.